Sihitaji tena unifuatilie, sihitaji kabisa unifuatilie kwa shilingi milioni 2. Hewala, pesa ni nzuri kweli kweli, pesa inapendeza kweli kweli Bi Kachala. Mtu yoyote akiiona hiyo lazima udenda utamtoka. Lakini mie nikwambie pole pole sana Bi Kachala, kwa kuwa mimi ni askari mzalendo, sitothubutu kuchukua hata senti 5. Nilishaapa kulitumikia jeshi la polisi kwa uzalendo mkubwa, siwezi kuchukua rushwa. Usinitolee macho bi mkubwa, mie ndo nishakwambia hivyo, siwezi kupokea rushwa. Na si kwamba pesa ninazo, hapana, la hasha. Mie pesa sina na nina shida ya pesa kweli kweli, na tarehe ya mshahara iko mbali, lakini siwezi kupokea rushwa. Unapaswa kufika kituo cha polisi ili tukafanye uchunguzi wa kina, kwa sababu kesi yako ile ina utata. Wale vijana uliosema kwamba umewateka, vijana hawajakuteka, na kijana mmoja amepotea hadi leo hii haonekani Kitundu. Hivi wewe utakuwa ni askari fala wa kwanza kiasi gani? Kwa sababu haiwezekani wewe unawekewa milioni 2 mezani, uchukue pesa utulie, ufunge mdomo utulie, ukaushe, bado tu na kiherehere pakala pakala pakala. Unataka nini wewe askari? Mshahara wako wewe hii milioni 2 mshahara wa miezi mingapi? Si miezi mitatu minne wewe. Ebu chukua hii pesa, nenda katulie kwanza, nenda katulie. Hata ingelikuwa ni milioni 100 Bi Kachala, nisingelikubali. Sikubali kuchukua rushwa mie mzalendo. Mimi ndo kwanza nimeanza kazi mwezi wa kwanza huu, unataka kuniharibia kazi? Wapi nitapata kazi? Kazi sifanyi kazi ya kipuuzi namna hiyo, siwezi. Nishakwambia Bi Kachala, nyanyuka twende kituo cha polisi tukafanye mahojiano kuhusiana na kesi ulioripoti, kwa sababu hujatekwa weye, na kijana wa watu amepotea Kitundu, kapotea hadi leo hii haonekani. Okay, anyway, najua milioni 2 ni pesa ndogo sana kwako, ndio maana inakupa ubabaifu kwenye kufanya hili jambo. Basi mimi napanda dau, naongeza milioni 3, zinakuwa milioni 5. Chukua hizo pesa we kaka, chukua hizo pesa, kwa sababu najua kwa miaka yote utakayofanya kazi kama polisi hutawahi kuja kupata milioni 5 kwa wakati mmoja kama ninavyokupa mimi, tena kwa kazi rahisi sana ya kufunga domo tu. Chukua hizo pesa, funga domo. Bi Kachala, mie nishakwambia hata ikitokea umeweka milioni 100 mezani ukanambia kijana fanya hiyo kazi, funga domo kwa hii pesa, sitakubali kufanya hivyo. Ishu uzalendo kwa moyo wangu. Mie nina uzalendo Bi Kachala, siwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo, siwezi kupokea rushwa. Kwa nini hutaki kunisikia we bibi? Hebu nyanyuka tuondoke kwanza. Kideli mweusi, sijawahi kuona afande fala kama wewe. Kwanza hizo ndevu mara mwisho kunyoa lini? Hata hiyo si kazi yako. Hiyo si kazi yako Bi Kachala, we nyanyuka tuondoke. Jitahidi unyoe hizo ndevu baba, zinakupa wenda wazimu, kwa sababu askari mwenye akili zake timamu hawezi kukataa pesa ya urahisi namna hii, milioni 5 tena kwa kazi tu ya kutulia, kukausha tu, kukaa pembeni, kuliacha hili swala kwa milioni 5 kweli? Kama sio wenda wazimu huo nini unaokusumbua wewe? Hebu nenda kanyoe ndevu. Afande nani we Rashidi, naomba umpeleke huyu saluni akanyolewe hizi ndevu.
Yes bosi. Okay, afande Kwicho tuondoke.
Niwache tena, usisubutu kunisogelea, nitakusambaratisha vibaya mno.
Kanywe ndevu.
Hata si kazi yako, si kazi yako hiyo Bi Kachala.
Nenda kanywe ndevu hizo bana. Katoe mindevu hiyo.
Bwana we, si kazi yako, niache. Halafu hebu nyosha mikono yako juu kwanza, msije mkanivuruga akili hapa nikaanza kuwasambaratisha vibaya mno. Nyosha mikono yako juu Bi Kachala, huko chini ya ulinzi. Hebu kuwa serious basi we kaka. Ina maana ndio umekataa milioni 5 kweli? Umekataa milioni 5 pempe sasampa ya bure kabisa. Milioni 5 ya watu haina kipengele chochote, kwa nini uikatae? Chukua hii pesa we kaka, mimi nakushauri. Mimi kwa sababu naijua pesa, natafuta pesa, navyohangaika harakati zangu za kutafuta pesa hadi napata haya makibunda ya pesa nakupa milioni 5. Ujue nimeiona mbali na mimi mwenyewe naionea huruma pesa yangu. Natamani nisikupe, lakini ni bora nikupe ili ukae kimya, utulie, ufanye mambo yako mengine. Chukua hii pesa. Naongea mara ya mwisho Bi Kachala, kwa sababu naona kama wewe kichwa chako sijui kina ufila gani, hakielewi. Rushwa mie si kazi yangu. Twende kituo cha polisi jamani. Okay, sasa sikia Kwicho, mimi nakupa hiyo milioni 5, halafu apart from that nakupa na mbungo. Utakula na mbungo. Mbungo ipi?
Mimi hapa mwenyewe.
Oh, kwa mbungo gani sasa weye?
We mpojojo huoni
Weye Bi Kachala, hiyo mbungo hata bule sili.
Kwicho jamani.
Hata bule sili. We nyanyuka tuondoke weye.
We Kwicho.
Nyanyuka.
Amenifukuza na panga. Mjomba wako amenifukuza na panga, na panga kubwa hivi refu kama yale mapanga unayoyaonaga kwenye movie za Wakorea yale. Alikuwa nalo kalichomoa kabatini. Chwa! Bahati nzuri nilikuwa karibu na mlango. Ningekuwa mbali kidogo, wallahi ninakwambia ningerudi hapa shingo sina.
Da, jamani, pole sana Mr. Devi, pole sana bosi wangu. Mimi nilikwambia itakuwa ni ngumu sana kukuelewa yule mtu kwa sababu tayari kashaidiwa, kajazwa gesi kichwani, yani haelewi kabisa. Kwa hiyo mmeshindwa kabisa kuongea mkaelewana.
Hataki, yani hataki kabisa kunisikiliza. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu kumshawishi kwa pesa, nimemwambia nakupa 500,000, nimekuja nayo, iko mfuko wa shati hapa na kuchomolea tu nakupa. Akasema haiwezekani, siwezi kukubali pesa takataka kama hizo. Nimeahidiwa mabilioni ya fedha, unipe 500,000, wewe umekuwa mwenda wazimu. Kanitukana matusi yote ya nguoni. Basi mi nikaona ngoja niondoke nisije nikafa bure kwenye majumba ya watu huko.
Kwa hiyo tumefeli bosi Devi, kwa sababu mimi siwezi kufanya kazi kwa amani kwenye baa yako kama hamjaelewana na mjomba wangu. Mjomba wangu ananitafuta, ananifuata kila sehemu unayokwenda. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi kwa amani kabisa kama hamjaelewana. Hii kazi tayari itanishinda. Itabidi tu mimi nijifiche, sijui nirudi kijijini.
No, hapana bonge la dada. Mimi sitamani kabisa uondoke kwenye kampuni yangu. Wewe nishakupata, utaendelea kufanya kazi kwenye baa yangu kama kawaida, hivyo hivyo kwa kujificha ficha hadi tuhakikishe tunafikia malengo. Najua tu watakutafuta kwa kujificha ficha huku, mwisho wa siku watachoka wenyewe, watachana na wewe.
Sidhani kama tutafanikiwa na sidhani kama wataweza kukata tamaa kweli. Si unajua tena mtu akishaidiwa pesa, tena pesa nyingi kuanzia milioni 500 hadi mabilioni huko kujengewa magorofa, hawezi kukata tamaa kirahisi. Ataendelea kunifuatilia hadi mwisho. Lakini anyway, mimi nitaendelea kujificha ficha hivyo hivyo kwenye baa yako, ili mradi tu nikae sehemu ambayo mimi mwenyewe nitaona nina amani. Hakika nina amani sana kubaki kwenye baa yako kuliko kurudi kwa bosi Guram.
Acha tuendelee kuchapa kazi kuliko kung'ang'ana na vitu vya bure. Vya bure sio vizuri. Kuna msanii mmoja anaitwa Omari. Omari anasema, anaimba wimbo wake mmoja anasema, usipende bure bure utauponza, utauponza moyo, utauponza. Unapenda mishangazi ngazi utauawa. Pale kwenye kupenda bure bure utauponza, hajadanganya, vya bure vinaponza. Nani huyo tena?
Hata sijui ni nani.
Kaa kimya. Tulia kabisa, kaa kimya. We nani?
Bilionea wa jiji, Bosi Guram.
Bosi Guram.
Nataka kuzungumza na wewe bwana Dave.
Hebu jifiche, tafuta sehemu ujifiche haraka. Faster.
Ingia bosi.
Karibu sana Guram. Asante sana Mr. Devi. Kwa kweli mimi sitokaa kwa sababu nina mzunguko mwingi sana. Bado kuna safari nyingi natakiwa niende. Of course namtafuta binti mmoja anaitwa Bonge la Dada. Nadhani unamfahamu. Yule mtumbuizaji, nani asiyemfahamu bosi? Mimi namjua vizuri sana. Namtafuta sana sana yule binti. Sasa najaribu kupita kwenye mabaa, makumbi ya starehe pamoja na maklabu kwa sababu najua ndio sehemu zake kubwa za kufanya kazi. Kwa mtu yoyote ambaye anamiliki baa lazima nimpitie, club lazima nimpitie, ili kama atafanikiwa kumpata yule binti akamrejesha nyumbani kwangu, nina ofa yake kubwa sana. Naweza nikamjengea baa mbili au tatu zaidi ya hizo ambazo anamiliki. Yaani kiufupi ni kwamba kuna kiasi cha pesa kama milioni 500 kwa mtu ambaye atampata Bonge la Dada. Milioni 500? Au nimesikia vibaya? Milioni 500. Okay, sawa Mr. Guram, nitalifanyia kazi hilo. Kama utafanikiwa basi utanijulisha.
Sawa bosi.
Okay, kazi njema. Milioni 500. Milioni 500. Sasa milioni 500 si nimejenga baa 7, 8 kama zile za kwangu, tena zenye fulu vinywaji. Ngoja tuone itakavyokuwa. Bonge la Dada, njoo, kashaondoka.
Abe, nije. Nimesikia ametaja milioni 500, sijui.